Wao hawawezi kwa hali iliyopo kusimamisha mgombea kila sehemu.
Mimi nimesema CHADEMA hatukujiandaa na uchaguzi. Ni kweli au si kweli? Si kweli. Nikizungumza, nikitoa mfano tu wa lililokuwa jimbo langu la uchaguzi la Singida Mashariki, na mmemsikia mwenyekiti wa Singida mjini hapa. Singida Mashariki tulikuwa na wagombea 1225 waliorudisha fomu, ambao majina yao yalibandikwa ni karibu wote, ambao wameenguliwa kati ya juzi na jana ni zaidi ya 600. Kwa mtu akisema hatukuwa tumejiandaa, atakuwa anatukosea. Lakini vile vile naomba niseme, nifafanue zaidi. Mwaka 2019 walipoengua wagombea wetu wote, tulikuwa tumeweka wagombea zaidi ya 330,000 nchi nzima, kati ya wagombea takriban 360,000 waliokuwa wanatakiwa kwenye uchaguzi wa 2019. Mwaka huu idadi ya wagombea waliokuwa wanatakiwa kujaza nafasi zote za uongozi kwenye hayo maeneo ni wagombea 380,000. Hesabu kamili ni 379,600 na ngapi na ngapi. Wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji, wenye viti wa mitaa, wajumbe wa serikali za mitaa. Jumla ya nafasi za kujaza 380,000. Kupata wagombea 380,000 nchi hii, baada ya watu kuwa wameumizwa walivyoumizwa vile 2019, ilikuwa kazi kubwa sana. Watu wengi sana walirudi nyuma, wengi sana. Wengi sana walikatishwa tamaa na mambo ambayo yametokea, kwa sababu hakujawa na mabadiliko kabisa. Hakujawa na mabadiliko yoyote. Unaambia watu walioenguliwa mwaka 2019 warudi tena, wakajaribu tena, waache shughuli zao, watumie rasilimali zao. Kwa hiyo, kwa sababu hizi, mwaka huu hatukuwa na wagombea wengi kama tulivyokuwa nao 2019. Huo ni ukweli wa Mungu. Huo ni ukweli wa Mungu kwamba hii miaka mitano na miaka kadhaa kabla, tuchukue kipindi cha kuanzia 2015, watu wana maumivu makubwa sana ya kila aina. Kwa hawakujitokeza wengi kama tulivyotazamia. Sasa tukisema hivyo haina maana kwamba hatukujiandaa, tuna maana tu kwamba mazingira ya siasa za nchi yetu ni ya aina ambayo yanakatisha tamaa watu wengi sana. Utawaambia nini sasa watu ambao wameanguliwa namna hii? Utawaambia nini juu ya mwaka ujao? Utawaambia nini kama mambo ndio haya? Kwa hatukuwa na wengi kama 2019. Hiyo ni kweli. Hawa ambao tumewapata kwa jasho kubwa sana, na tulipata wengi tu.